Karibu Pastor.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Niwasalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwamba amenipa neema kwamba niwepo hapa. Na namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mafundisho ya baba hapa ambaye alikuwa anaendelea kufundisha, kama alivyosema yule mama kwamba ni kweli tulifundishwa juu ya laana, lakini haya yalikuwa tofauti. Namshukuru Mungu sana kwamba Mungu amekuwa mwema kwangu. Kuna wakati nilifika nikamwambia baba, nataka uwe baba yangu wa kiroho. Sasa kuna mambo nilijaribu kumweleza, nilipokuwa namueleza akaniambia chukua maamuzi magumu. Na kweli Mungu akanisaidia, nikaendelea kuomba Mungu. Mungu akanipa neema. Yale maamuzi aliyoniambia nichukue magumu nikayachukua, lakini baada ya kuyachukua ikawepo vita na mimi. Wakati mwingine niko kwenye maombi, nimekaa ndani ya kanisa, naona zinakuja roho kama mtu, zingine zinakuja kama jitu fulani. Alafu ninapopambana nalo, nikiamka ile asubuhi naingia ofisini pale nipumzike kidogo, nijiandae kwa ajili ya ibada, nikaanza kusikia bega langu la pembeni linaanza kuniuma. Nilipoanza kuuma nikasema ni kwa nini naumwa? Baada ya kumaliza tu ile ibada hivi, yale maumivu yakaongezeka, nikaanza kushindwa kugeuza shingo. Kumbe madhabahuni nilikuwa kuna vitambaa vipo vya kupamba. Sasa mimi wakati ambapo ameweka sikujua, nikadhani ni wamama tu wameweka. Sasa baadaye Mungu akanijulisha lile jambo. Nilipoondoa ile mavitambaa, nikamwambia mzee wa kanisa, vipeleke vipigie moto, hakikisha kila kitu umetoa kwenye madhabahu, yaache madhabahu yakae yenyewe. Ile vita ikawa ni kubwa. Nikapigwa kwenye upande wa mkono huu. Nilipokuwa naenda nyumbani kutoka kanisani ni mwendo wa lisali moja na madakika. Kwa hiyo nilipokuwa natembea njiani nikawa kama niteleza hivi, upande huu ukawa ni kama unang'oka. Moyo ukauma, nikaanguka chini, ni usiku. Nikamwambia Mungu, afadhali nimeanguka usiku, siku kwa mchana watu wangesema ni nini imenitokea. Niliposimama shingo aligeuki, nikawa naangalia chini hivi. Kulikuwa na baridi ambayo sio ya kawaida. Lakini nilipofika nyumbani, nguo niliyokuwa nimeivaa ungeikamua inatoka maji, ni kama vile nimemwagiwa maji. Maumivu makali. Ile vita ikawa inaendelea inaendelea. Lakini namshukuru Mungu kwamba baada ya muda kama alivyonielekeza baba, nikaona ile vita imeisha. Bwana asifiwe. Ilikuwa imekuwa ni roho siku ya ibada, kama ni siku ya maombi, anaweza akaja mtu mmoja kwenye ibada au watu wawili. Hakuna kabisa wengine, hata ukisema unaongea watu wanakuangalia hivi, ni wengi, lakini ikifika siku ya maombi ni mtu mmoja au wawili, mkizidi ni watatu. Lakini nashukuru Mungu baada ya kuchukua ile ambayo baba aliniambia kwamba chukua maamuzi magumu. Leo ukiingia ibada ya Ijumaa utakuta watu wamejaa kwenye seli, watu wapo. Nilikuwa seli zinatengeneza seli, hakuna hata moja inayokwenda. Lakini namshukuru Mungu tangu wakati baba aliponielekeza tu kwamba fanya hivi na hivi, nimemwona Mungu akifanya mambo makubwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwamba amenipa neema hii kuwepo hapa. Lakini niwape salamu kutoka kule nilikotoka, kanisa la Ngwansio. Baba alishafika na nashukuru Mungu alisema walikusudia kuliua lile kanisa, lakini akasema kwa kuwa miguu yangu imesimama hapa halitakufa tena. Na kweli nimemwona Mungu akifanya mambo makubwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana. Lakini Baba Mungu akubariki, akupe umri mkubwa, aendelee kuizidisha huduma yako. Mungu akubariki sana.
Amen. Asante sana Pastor.